Ya track namba 9 kutoka kwenye albamu yake mpya ya Only One King. Ngoma inakwenda kwa jina la Bwana Mdogo. Ni ngoma ambayo mtu mzima Ali Kiba mwandani amemshirikisha msanii Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Of course, miongoni mwa artist ambaye anafanya poa ile kinoma noma kutokea pale Lagos nchini Nigeria, na ngoma hiyo still right now inafanya poa ile kinoma noma kwenye platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. So video ngoma hiyo kama nilivyokusanua ilitoka official mnamo tarehe 29 ya mwezi huu wa 10 2021 na ikapandishwa pale katika YouTube channel ya mtu mzima Ali Kiba ambayo mpaka muda huu imefikisha number of subscribers zaidi ya 1,170,000 pale katika mtandao wa YouTube. Nazungumzia video ambayo mpaka muda huu ina siku moja tangu ilipotoka na tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 500,000 pale katika YouTube channel ya mtu mzima Ali Kiba, na ikiwa ipo namba 3 on trending kwenye YouTube trending tab nchini Tanzania katika kategori ya Trend for Music. Miongoni mwa video ambayo kiukweli ni kali sana kutokana na maoni ya mashabiki wa mtu mzima Ali Kiba, wale ambao tayari wameshaitazama video ngoma hii, katika sehemu ya comment wamekuwa comment ya kwamba video ni kali sana, Ali Kiba ameua, lakini pia Patoranking ametisha ile kinoma noma. Video ngoma hii kama wewe bado hujaitazama, wahi mapema ukaitazame. Location ilifanyikia pale visiwani Zanzibar. Director ambaye alihusika ndani ni Karen White kutokea pale nchini South Africa. Director ambaye alishuti ama alitengeneza video ya Oya Oya, ngoma namba 1 kutoka kwenye album ya Ali Kiba Only One King. Sasa good news kwa mashabiki wote wa mtu mzima Ali Kiba all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Bana msanii Rude Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria ni miongoni mwa artist ambaye ametokea kuikubali video ngoma hii ya Bwana Mdogo ya mtu mzima Ali Kiba featuring Patoranking kupitia akaunti yake ya Twitter ya mwanamuziki Patoranking, not Patoranking, Rude Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria ameweza kushare link ya video hii ya Bwana Mdogo ya mtu mzima Ali Kiba featuring Patoranking na kisha kuwataka mashabiki zake wakalink kwenye bio ya mtu mzima Ali Kiba pale katika YouTube channel yake pale YouTube ili wakaitazame. Na kama unavyofahamu, unafahamu ya kwamba kwenye hii album ya Only One King ya mtu mzima Ali Kiba humo ndani kuna ngoma ya Salute. Ni ngoma ambayo Ali humo ndani amemshirikisha msanii Rude Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Na kama utakumbuka siku ambapo Rude Boy alirelease album yake mpya kwa mwaka huu wa 2021 inayofahamika kwa jina la Lord Killers, miongoni mwa watu ambao walitokea kuipa shavu na kuiposti kwenye official page zao za Insta alikuwa ni mtu mzima Ali Kiba, ambapo aliposti cover artwork ya album ya mtu mzima Rude Boy inayofahamika kwa jina la Lord Killers, kisha akawataka mashabiki zake waende wakaisikiliza hiyo album ya Lord Killers ya mtu mzima Rude Boy kutoka pale Lagos nchini Nigeria. Na mwisho wa siku tukamwona mtu mzima Rude Boy kipindi ambapo Ali ametambulisha official the cover artwork ya album yake mpya ya Only One King ambayo muda huu inafanya poa ile kinoma noma kwenye platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Mtu mzima Rude Boy naye pia aliposti hiyo cover artwork ya Only One King ya mtu mzima Ali Kiba. So unaweza kuona sio ambavyo wawili hao wamekuwa na ushikaji sana, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakisapotiana mbali na collab ambayo iliwakutanisha ya Salute. Of course wameendelea kuwa washikaji na wameendelea kuendelea kusapotiana, na ndio maana Alikiba aliposti cover artwork ya album ya mtu mzima Rude Boy, na mtu mzima Rude Boy akaja akaposti the cover artwork ya mtu mzima Ali Kiba. Sasa mtu mzima Rude Boy kama nilivyokuambia ni miongoni mwa mtu ambaye ametokea kuipa shavu ama kuisupport hii video ya Bwana Mdogo ya mtu mzima Alikiba featuring Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Lakini pia nimejaribu kupitia maoni ya mashabiki wawili watatu ambao wameposti chini ama wamekomenti kwenye hii posti ya mtu mzima Rude Boy katika akaunti yake ya Twitter. Kuna shabiki hapa anakwenda kwa jina la John amesema kwamba Rude Boy tunakukubali sana huku kwetu Afrika Mashariki. Keep moving, keep supporting the only one king. Lakini pia kuna huyu anakwenda kwa jina la Kiba 001 from Mombasa nchini Kenya.
Amecomment hapa katika hii tweet ya mtu mzima RUDE BOY kutokea pale Lagos nchini Nigeria, akiweka wazi kwamba RUDE BOY, tunakukubali sana, mziki wako ni mzuri na unafanya pure music. Kiukweli maoni ni mengi sana ya mashabiki mbalimbali kupitia kwenye official page yake ya Twitter, ambao wao wamefurahishwa na kile ambacho msanii RUDE BOY kutokea pale Lagos nchini Nigeria amekifanya kwa mtu mzima ALIKIBA. Bana, mpaka this time nakwambia hii ngoma ya Bwana Mdogo ya mtu mzima ALIKIBA featuring Patoranking inazidi kufanya poa ile kinoma noma, na ikiwa inakimbiza ile kinoma noma pale katika mtandao wa YouTube. Na kwa sababu ni mpya, ndo kwanza na siku moja tangu ilipopandishwa pale katika YouTube channel ya mtu mzima ALIKIBA, so huenda ngoma hii itapanda paka nafasi za juu mpaka pale moja. Unafahamu ya kwamba by the way ALIKIBA amekuwa akiachia video zake zinapanda mpaka nafasi ya kwanza, na naamini hata hii video itapanda mpaka nafasi ya kwanza kwa sababu Team Kiba this time wameamka na wanaendelea kumsupport mtu mzima ALIKIBA. Lakini pia wanafurahishwa na kile ambacho Ali amekifanya kwa mwaka huu wa 2021. Unafahamu kwa miaka mingi baadhi ya mafans walikuwa wakimtaka mtu mzima ALIKIBA awe anadondosha ngoma zake back to back, lakini pia awe collabo, kitu ambacho Ali kwa mwaka huu wa 2021 amekifanya, na this time and how tunavyoona kila kitu kiko poa na mambo yote yanaenda vile ambavyo uongozi wa Label Kings Music wamekuwa wakipanga. Unatazamo gani kuhusu msanii RUDE BOY kutokea pale Lagos nchini Nigeria kuendelea kumpa shavu mtu mzima ALIKIBA na kumsupport katika muziki wake, tofauti na vile ambavyo wasanii wengine kutokea pale nchini Nigeria wamekuwa wakifanya collabo na wasanii kutokea hapa Afrika Mashariki, lakini pia mwisho wa siku wamekuwa hawatoi support. Unafahamu ya kwamba hata kwenye ngoma Juras ya mtu mzima ALIKIBA featuring Maryokun, mtu mzima Maryokun alikuja kuposti mara moja tu na baadaye hakurudia tena kuposti ile ngoma, na aliposti cover ya ile ngoma Juras, lakini pia kuposti ngoma yenyewe ama video ngoma ile. Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako, wewe take yako ni ipi kuhusu mtu mzima RUDE BOY kuendelea kuwa na ushikaji wa karibu na mtu mzima ALIKIBA. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bye bye, see you next time.